Let's have it. Let's have it.
Leo nimeamini ule msemo wa Waswahili unaosema hivi: simba anayekula nyama anajaribu kutembea polepole. Polepole ya simba huku inakula nyama yake.
God have mercy upon us.
Nyama ya simba inaliwa akiwa anatembea barabarani. Simba aliliwa nyama akiwa amelala porini. Porini huku watu wanaliwa nyama na simba. Ndio hivyo kweli? Mbona kama nimechanganyikiwa moja kwa moja. Hivi ni kweli wewe ushawahi kuona nyama inakula simba?
Hello.
Au ushawahi kuona simba zimeliwa na nyama? Kwani wanasema hivi? Ushawahi kuona nyama zimeliwa na simba? Simba ashakasha kula nyama. Nyama gani hiyo?
God have mercy upon us.
Simba gani wa ajabu huyo analiwa nyama na nyama yake? Mbona kama hii haijakaa sawa? Nyama ya simba inaliwa kwenye simba. Simba amepitia nyama huku anatembea polepole. Simba anayetembea polepole nyama yake imeliwa akiwa ameshindwa kukimbia.
Hi, you go.
Mutapangilia wenyewe, mimi naona nimeshindwa. Yaani wewe uniambie eti simba ameliwa nyama?
Let's have it. Let's have it.
Ameliwa nyama na nini? Alafu niambie eti nyama imekula nyama ya simba. Wewe ushawahi kuona nyama inakula nyama ya simba?
Hello.
Hebu tumia akili na wewe ufikirie. Nyama inakula nyama ya simba? Ah, mtapangilia wenyewe. Kwani simba mwenyewe huko anasemaje? Simba anasema akitembea polepole ndo anakula nyama. Sasa nisaidie kupangilia. Nyama ya simba ikitembea polepole huku inaliwa na simba. Au anasema simba akitembea polepole ndo anakula nyama. Ehe. Simba mwenda pole ndo anayekula nyama.
Whoa, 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 hey, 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 hey.